Mambo vipi wapenzi watazamaji? Happy new month of August. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio. By the way, let me tell you the truth. Nimekuwa nikipita kwenye mitandao ya kijamii, nimegundua kwamba vijana wa Gen Z wanasema kwamba hawakuweza kumaliza kile ambacho waliweza kukianzisha hapa nchini. Kwa hivyo basi, wanaandaa maandamano ya duru ya pili ya kutaka mabadiliko yaweze kufanyika katika taifa la Kenya. I've seen some arguments upande wa Twitter ama ukipenda X, mahala ambapo vijana hawa wanakuja kwenye audio call wanazungumza, yani inaitwa space, wanazungumza, wanasema kwamba raundi ya kwanza waliweza kumtaka Rais William Ruto abadilishe taifa, but William Ruto is that the same same person, he will not change, he will not bring any change. Kwa hivyo mnamo tarehe 8 wameweza kuandaa maandamano kama kawaida ya vijana wa Gen Z, wameweza kuandika barua kuelekea kwa sekta mbalimbali wakiwaomba mnamo tarehe 8 mwezi wa 8, huu mwezi ambao tuko mwaka 2024, waweze kujiunga na wao ili kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Raundi hii mnamo tarehe 8 wanapania kuweza kuongoza maandamano ya watu milioni 3 kote nchini. Na sasa hivi vijana wa Gen Z wameweza kugundua kwamba vijana wa bodaboda wanatumiwa sana sana na serikali kuvuruga maandamano yao. Kwa hivyo basi vijana hawa wameweza kuamua kuchora, kuandika barua yenye hisia mseto kuelekea kwa vijana wa bodaboda wakiwaomba kwamba waweze kujiunga nao mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 ili kuweza kuleta mabadiliko, kwa sababu nilipokuwa napitia ile barua, mada kuu ilikuwa ni kwamba wakijiunga na wao, wakijiunga na sisi, tutaleta mabadiliko ambayo yatakumbukwa hapa nchini. Kumbuka kwamba maandamano ya kwanza ambayo yaliweza kuandaliwa hapa nchini kuanzia mwezi wa 6 yaliweza kuinspire, yaliweza kuvutia mataifa mengi katika ukanda wa Afrika ambayo yameweza kuandaa maandamano kama vile Uganda, as we speak Nigeria wanaendelea kuandaa maandamano ya kulitetea taifa lao liwe na uongozi bora. Katika hiyo barua ambayo unaiona hapo, ninaomba niweze kukusomea wapenzi watazamaji. Vijana hawa wa Gen Z wameweza kutumia sekta ya bodaboda na barua hii ikaweza kusomeka hivi, utaniruhusu niweze kuisomea ama kukuisomea. To all Nairobi bodaboda operators. Wakaweza kutumia lugha ya Sheng ama lugha ya mtaa kuweza kuandika hii barua kwa sababu hii ndio lugha ambayo inaeleweka na most of youths. Ninaomba nikusomee kwa sababu hata mimi ni mmoja wa vijana, lakini nitakuelezea kwa pale mahala ambapo hautaweza kuelewa ile lugha ambayo wanaitumia. Ni aje wakaanza hivyo? Ni aje? Umesikia hii story ya 8 nane March? Yani hii barua walikuwa wanaitumia, walikuwa wanaituma kuelekea kwa vijana wa bodaboda. So wakaanza ni aje? Umesikia hii story ya 8 nane March? Tulia dakika 5 peke yake ni kuchanue. Unajua situation kila Mkenya anapitia saa hii kweli? Life imekuwa hard na bei ya kila kitu inazidi kupanda daily. Bei ya mafuta bado iko juu, cost ya spares ya pikipiki iko juu. Masanse kwa rodi wako njaa, kanjo wanasumbua. Story ya loans na Shylocks, unajua hiyo bike yako unalipia polepole pole, Wanaweza kujia ama wanaweza kujia anytime. Ebu cheki vile unahangaika na loans za Sacco, Tala na M-Shwari zinakukamua daily. Hii gava imekufanyia nini? Wateja wako watatoka wapi na vijana hatuna kazi? Unaendesha nani na hiyo pikipiki yako kama kila mtu anaumia? Life yako kama rider ni riski sana. Anytime unaweza pata accident bila proper gear. Huna helmet, roads hazina signage, traffic lights zimeharibika, hosi gani itakuadmit? Doctors are on strikes juu hawalipwi, interns hawapewi jobs, nani atakutreat? Gava haitakusaidia. Sisi wote tuko kwa hii struggle pamoja na tumekuja kwako kwa heshima na upendo with one simple request. Hatuna shida na wewe na usione kama sisi Gen Z ni adui wenu. Tunajua politicians wana try kuvuruga protest zetu, lakini this time round usiingie box yao tena. Alituchocha eti ataleta cabinet overhaul, lakini amerudisha watu wake na sasa ameingia bed na opposition. Kenya iko under capture. Wanatudanganya, hakuna kitu imebadilika. Hii vita ni yetu sisi wote. Nyinyi ndio mliweka huyu preso State House na nyinyi ndio muko na power ya kumtoa. Kujeni nane nane, mtusaidie kufinish kumalo. Leta mbogi yako, mkitujoin mnaweza leta difference. Wewe ndio unajua panya routes zote za town ya Nairobi. Saidia kubeba comrades, unaweza penya roadblocks, bonfires na uingie tao bila shida. Si tushikane na tusaidiane kutoa huyu mtu mamlakani. Hii ni chansi yako kuingia kwa history ya books kama shujaa. Kenya ni yetu sisi sote. Kenya ni home. Hao ni vijana wa Gen Z ambao wameweza kuandika barua ya hisia mseto kuelekea kwa sekta ya pikipiki hapa nchini, wakiwaambia kwamba tafadhali msije mkaingia kwenye box ya Rais William Ruto, msije mkaingia kwenye box ya wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanajaribu sana kuvuruga maandamano ya vijana ambao wanataka kuleta mabadiliko katika taifa letu. Vijana hao wameweza kuwahadithia kabisa, wakawauliza hivi, si mnaona gharama ya maisha inazidi kupanda? Si mnaona mafuta yanazidi kupanda? Spare parts ama ukipenda vipuli vinazidi kupanda bei. Barabara kanjo wanawahangaisha, barabarani askari wanawasumbua. So hizo shida zote ambazo mnapitia, njoo pamoja kwenye hii struggle. Msikubali kupewa 1,000 mkuje kufuruga maandamano ya vijana wa Gen Z ambao wanataka kuleta mabadiliko katika taifa letu. Nanielewa? Hao ni vijana wa Gen Z ambao wameweza kughadhabishwa na kitendo ambacho Rais William Ruto baada ya vijana hawa kumwomba Rais Ruto avunjilie mbali kamati ya mawaziri, aliamua kurejesha baadhi ya mawaziri ambao walikuwa corrupt, baadhi ya mawaziri ambao walikuwa incompetent, baadhi ya mawaziri ambao walikuwa na kiburi, wameweza kurejeshwa kwa serikali, na Gen Z wenyewe walikuwa wanataka mawaziri wapya. Sasa wanauliza vijana wa bodaboda, ni kitu gani ambacho kitakuzuia wewe usije ukajiunga na sisi mnamo tarehe 8 ili tuweze kumtoa mamlakani? Je, ladies and gentlemen, how do you rate this letter of Gen Zs to all bodaboda riders in Nairobi and countrywide? Samanasi narejea na mingi tena zaidi.